Mahabuba, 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 Mahabuba.
Msaada, msaidie huyo! Msaidie huyo! Baby.
Pole.
Landi. Landina.
Pole.
Pole Landi.
Pole sana.
Pole mami. Unajisikiaje?
Uko sawa.
Samahani, kwani nyinyi mmetokea wapi?
Kakaangu, sisi tumetokea Dar es Salaam. Tumekuja huku kwa ajili leo ni siku ya kuzaliwa ya Landi hapa. Na mimi nilikwambia usiogelee, umeona sasa. Siku yako ya kuzaliwa yote imeenda vibaya.
Samehe mami.
Sasa yani shida sio nyie kuogelea, lakini sasa tatizo linakuja kwamba hili eneo sio eneo maalum la kuogelea, ni eneo la wavuvi, na ndio maana mnaona mitumbwi mingi hapa imepakiwa. Unaona? Kwa hiyo kama mnahitaji sehemu ya kuogelea ni sehemu kule, mnaona kule mbele kule ndio sehemu maalum ya watu kuogelea. Kwa hiyo hii sio sehemu sahihi. Nasikia, ila pole sana dadangu.
Asante.
Basi poa, kuweni makini basi.
Asante sana kaka.
Asante sana kaka.
Samahani. Asante.
Hamna shida, usijali.
Oh, Mahabuba, Mahabuba.
Wewe ni mkazi wa kijiji hiki?
Mimi ni mzao hapa Mlingotini.
Asante sana kwa msaada wako.
Usijali dadangu.
Nakushukuru. Umeokoa sana maisha yangu.
Sawa, usijali. Basi sawa, kwa elini jamani, ila kuweni makini.
Haya, poa.
Samahani anko. Nilikuwa naomba namba yako labda.
Ani wewe ulonifanya ning'are kwa kiza bila taa.
Namba ya simu au? Poa basi.
Nisoni kabisa.
Sasa hapa vitu vyetu viko mbali, unaweza kuandika kwenye simu yangu. Sasa nitakupa.
Mahabuba, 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 Mahabuba.
Sawa, kuweni makini jamani.
Asante.
Mahabuba, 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 Mahabuba. Oh, Mahabuba, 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 Mahabuba.
Nitapata wapi mke wangu? Nitapata wapi mke wangu? Nitapata wapi mke wangu?
KAMUGISHA, KAMUGISHA. Hebu nyanyuka tuondoke, nyanyuka tuondoke. Nyanyuka tuondoke KAMUGISHA.
Mahabuba, Mahabuba, Mahabuba.
Ni kweli nimekunywa kamseleleko, lakini hapana. Ni yeye kabisa jamani. Hii Landina. Landi. Landina. Landi. Hii hayupo. Hii hapana.
Ndugu yangu Bosha. Yaani huwezi kuamini kilichotokea leo ndugu yangu. Yaani ni macho kwa macho.
Yaani kwa macho yangu mawili, japokuwa siku hizi kuna macho matatu.
Umekutana na nani?
Marehemu live bila chenga, huyu hapa nimeonana naye wakati natoka chooni.
Marehemu
Landina.
Kijiko. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, Kijiko. Wewe ni rafiki yangu. Sawa eh? Kwa sasa usiniongope mpaka nikajisikia kichefuchefu. Muda mwingine mpaka nahisi kuparalyze kwa damu kwa ajili ya uongo wako. Katika unavyokunywa vile vinywaji vyako, we tatizo unachanganya. Unavuta bangi wewe hapo, unakunywa pombe. Chagua moja. Sio, umeelewa eh? Kwenye hivyo vinywaji chagua moja, usiwe kama Selemani. We ni Sele. Nauliza we ni Selemani?
Kwa hiyo unanifananisha mimi na Selemani?
Ah, una tabia za kijinga, unapiga sana bange wewe. Alafu unakunywa na pombe. Ndio maana unakuwa kama kidogo crazy over you. We ni crazy over you.
Kwa hiyo unanitukana. Umedhamiria kunitukana. Mimi nakwambia vitu vya msingi na vya sekondari, unataka kunifananisha mimi na Selemani?
Ndio leo sina mudi ya kuongopewa. Ndio nakwambia kabisa leo sina mudi ya kuongopewa. Si umenielewa eh?
Yaani kilichotokea mimi nakwambia live bila chenga. Landina nimemwona.
Kwa sisi kwetu tumemzika nani?
Yaani
Wewe acha wewe, kwani sisi kwetu tumeenda tumemzika wote na Mungu alivyonijalia mimi nikaingia down, nikaupokea mwili nikauketi.
tulikuwa wote.
Sasa je?
Sasa unasemaje mimi ni mimi? Na maana mimi ninachokiongea hutaki kuamini.
Kwa kachomokaje chomokaje?
Yaani hata sielewi kilicho. Yaani mamangu mwanamke shahidi nesi, tuache utani.
Itakukosti. Punguza bange. Punguza tungi. Itakukosti. Mimi sitaki kuongopewa.
Na Mtibwa ndani yake.
Sawa eh? Sitaki kuongopewa Kijiko. Siku yako ukiniongopea mimi nakuwamba makofi Kijiko.
Kwa mimi nakudanganya.
Ah, acha manyonyo bwana.
Kwa mimi nakudanganya.
Unaniongopea Kijiko wewe.
Nakuongopea vipi wakati nakwambia vitu viko serious?
Ah, unaniigizia igizia. Nenda huko kaombe kazi za uigizaji huko.
Tena ni serious comedy.
Ah.
Mamangu mwanamke shahidi nesi.
Punguza bange, punguza bange, punguza pombe wewe.
Unaniumiza. Unaniumiza. Unaniumiza bwana.
Kijiko zinakuzuru, zinakuzuru Kijiko.
Hey.
Una tabia kama za Selemani we.
Hey, wewe.
Umenichangamsha Kijiko. Kijiko, Kijiko. Nenda kupoteza.
Hey.
Kijiko, I swear to God, nenda kupoteza.
Ha?
Mimi sio mtu mzuri manyonyo yako we.
Eh?
We vipi unanichukuliaje?
Ndio baba.
Navi kwema?
Ah, kwema baba.
Vipi nyumbani ajabu?
Au kwa jambo sije nyumbani.
Safi vipi?
Ah, tunashukuru.
Kwanza sijakuona msibani ujue.
Ah, bwana ilitaitiwa kidogo na kazi bwana.
Kazi jamani, rafiki yako anafiwa na mke wake kwa sababu ya kazi. Mimi nikajua bado kupo haupo.
Lakini nilikuwa mbali.
Hey, wapi Chalinze? Maana najua timu zako ni Chalinze tu.
Kama ulikuwepo.
Hey, ndio baba.
Sasa samani bwana babangu. Unajua kuna kitu bado kinanitatiza sana kichwani mwangu.
Haya, kitu gani baba?
Unajua jana usiku nilimsikia baba akizungumzia swala la msiba huu.
Wa mke wa KAMUGISHA, si ndio? Eh.
Lakini kwa jinsi wanavyozungumza nahisi kwamba nafahamu vitu vingi sana kuhusu huu msiba.
Alikuwa anasemaje mzee?
Kwa jinsi walivyosuka tukio, kwa sababu kipindi anafariki, kipindi anadondoka. Sasa pale chooni, kuna mbuyu pale.
Ndio. Ndio.
Ule mbuyu una miaka mingi sana. Na hata pia wanavyozungumzia kwamba baba, sababu ya kile kifo ni ule mbuyu.
Yaani mbuyu ulikuwa mle ndani kwangu, si ndio?
Yeah. Kwa sababu hata kipindi kile unajua kununua kiwanja, ule mbuyu ambao ulikuwa umekuta pale. Ule miaka nyuma alikuwa anafanyaga tambiko
Kijiji hichi, si ndio?
kijiji hiki. Kwa hiyo ndo maana ila ninavyosikia, ingawa sina uhakika, ule mbuyu ndo sababu ya kifo cha